لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Kama tulivyotangaza katika tangazo la jana kwenye durusi zetu za halakat hapa ya kwamba insha Allah siku hii ya leo yani tumebarikiwa kutembelewa na mgeni. Mgeni huyu ambaye si mgeni kwetu sisi, ni moja katika maduat wenzetu, naye si mwingine isipokuwa ni yani al-ustadh al-fadil yani Abu Muawiya hafidhahu Allah ta'ala, kutoka katika mji wa Zanzibar, na yeye hivi sasa yani yuko katika Darul Hadith ya Fuyush. Ni moja katika wanafunzi wa miaka mingi, anaendelea na walillahi alhamd, wana harakati zao za markazi yao iliyoko katika mji wa Zanzibar ambao wameendesha, na amepita kututembelea na si mara ya kwanza, na hakika twamshukuru sana. Wala nuzaki ala Allahi ahada, ya kwamba alakh al-ustadh Abu Muawiya imekuwa ni sababu kubwa baina yetu sisi, au alikuwa ni hamzatu wasl baina yetu sisi na ahlul ilm ambao walioko katika sehemu za Yaman na sehemu za Saudia, ambayo yale mafungamano aliyoyatengeza yeye ndiyo yalizaa zile ziara za masheikh ambao walikuja kututembelea takriban mara 4 au 5 na kutufanyia dauratu ilmia hapa na Tanga, ikiwa ziara ya mwisho ilikuwa ni ziara ya al-Allama al-Sheikh Abdul Aziz al-Bura'i, moja katika maulama wakubwa wa Ahlus Sunna wenye kutegemewa na katika wanafunzi wakubwa wa al-Allama al-Sheikh Muqbil rahimahullah. Yani kuja kwake katika ziara ilikuwa ni sharaf kwetu sisi. Na vile vile kabla yake Sheikh Abdullah Al-Mar'i ambaye sasa ndiye alishikilia usimamizi wa chuo cha Darul Hadith cha Fuyush baada ya kufa ndugu yake Al-Allama Al-Sheikh Abdurrahman Al-Adani rahimahullah rahmatan wasi'a, na kina Sheikh Abdul Hadi Al-Umairi na kina Sheikh Abdullah Ba Musa. Alhamdulillah, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na juhudi za ndugu yetu huyu ndio tukapata neema kama hizi, walillahi alhamd. Na tutaraji ya kwamba halul wad'i ikija ikitulia, basi biidhnillah tutapata na tutazidi kupata ahlul ilmi hawa ambao mashallah wako tayari wakati wote tunapowaambia wako tayari kuja, tunapokuwa na ishkal tukiwasiliana nao pia wako tayari kuja insha Allah. Kwa hivyo ya kwamba leo mimi si mzungumzaji, nitamkaribisha yeye na insha Allah kwa siku hii ya leo, yani ya kwamba tutaendelea na muhadhara mpaka wakati wa ishai, na tutasalihisha hapa hapa biidhnillah leo kwa sababu ya munasaba wa mgeni huyo, na insha Allah alafu siku nyingine tutaendelea na barami zetu kama za kawaida. Kwa hivyo insha Allah na mualika ndugu yetu yani al-Sheikh al-Fadil Abu Muawiya hafidhahu Allah ta'ala aje atufaidishe na kile ambacho alichokuwa antuandalia leo kuja kutufundisha na kutufaidisha biidhnillahi alkarim. Tumwambia yani nurahibu bik bikulli sadrin munsharih wa nurahibu bika insha Allah, ahlan wa sahlan wa marhaban bik.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia bwana mtume alayhi salatu wassalam na kuwatakia rahma na maghfira masahaba wa bwana mtume alayhi salatu wassalam, ulaika unas alladhina ikhtarahum Allah tabaraka wa ta'ala lisuhbati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam, masahaba ambao mtume Allah tabaraka wa taala aliwachagua ili wasuhubiane na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Dhalikum unas a'azzahum Allah tabaraka wa taala bilislam wa'tazzu bihi, wale watu ambao Allah tabaraka wa taala aliwatukuza kwa sababu ya Uislamu na wao wenyewe walijitukuza kupitia Uislamu kwa sababu walifahamu anna Allah tabaraka wa taala azzahum bihadha ad-din alqawim. Allah tabaraka wa taala amewatukuza kwa huu Uislamu kwa sababu Allah azza wa jalla amesema fa innal izzata lillahi wa lirasulihi, izza ni ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake kadhalika na waumini. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'amihi alkathira, juu ya neema zake nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa sisi wanadamu. Na khulasa ya neema za Allah tabaraka wa taala kwa wanadamu, khulasa wake ni yule aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na Allah tabaraka wa taala amewapa kila mlichomuomba, wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu. Na Allah tabaraka wa taala amewapa enyi wanadamu katika kila ambacho mmemuomba, sawa sawa bi aqwalikum au bi af'alikum, sawa sawa mlimuomba kwa kauli zenu au kwa matendo yenu, mlimuomba vitu ambavyo la taqumu hayatukum wa aishatukum al-yawmiyya illa biha, mlimuomba vitu ambavyo maisha yenu ya kila siku hayatasimama na kutengamaa isipokuwa kupitia vitu hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa vitu hivyo. Na lau kama mtaamua kuanza kuzihesabu neema za Allah, basi hamtaweza kuzidhibiti kwa idadi. Lakini nitataja baadhi ya neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala an'ama biha ala albashariyati jam'a. Famin ula hadhihi an-ni'am, ya kwanza katika neema hizo baada ya neema ya afya na uzima ni neematul Islam. Ya kwanza katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni neematu al-Islam, ni neema ya Uislamu. Limadha? Kwa sababu ya kwanza, lianna al-islama huwa dinu alladhi ikhtarahu Allah tabaraka wa taala an yakuna lilalamin dinan, kwa sababu Uislamu ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua iwe kwa viumbe wote ndiyo dini. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yoyote ambaye atakayekhiari dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu ay inda Allah subhanahu, jambo hilo halitokubaliwa kutoka kwa mtu huyo Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kadhalika Allah tabaraka wa ta'ala fi yawmi Arafa anzala ayatan yaqulu fiha لنبيه صلى الله عليه وسلم: اليوم أي يوم عرفة أكملت لكم دينكم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ورضيت لكم الإسلام دينا. Na nikauridhia Uislamu ndio uwe dini yenu. Kwa al-Islam huwa dinu Allah alladhi ikhtarahu lilalamin. Kadhalika Allah ametubainishia katika Qur'ani kwamba bihadha ad-din al-qayyim, kupitia dini hii ya Uislamu, abadahu jami'u man fi samawati wa man fi al-ard, afaghayra dini Allahi yabghun walahu aslama man fi samawati wa man fi al-ard. Kwa nini watu wanachagua dini isiyokuwa ya Uislamu, ili hali kupitia dini ya Uislamu wamemwabudu wote waliokuwa mbinguni na ardhini? Kwa neema kubwa ya kwanza kabisa ni neematul Islam, li'annahu din ikhtarahu Allah tabaraka wa taala liyakuna lil'alamina dinan. Wal amru athani li'anna almuslimin kulluhum min ahli aljanna, kwa sababu Waislamu wote ni katika watu wa peponi. Waislamu wote ni katika watu wa peponi. Hakuna Muislamu ambaye mafikio yake yatakuwa ni katika moto wa Jahannam. Na haya ameyazungumza Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudi wala nasrani thumma la yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Hatusikia habari zangu mimi Muhammad katika umma huu, umma wa Muhammad, ay baada bi'thatihi, habari zangu kwamba kulikuwa na mtume anaitwa Muhammad, wajaa bidini alislam, amekuja na dini ya Uislamu, kisha asiamini yale niliyokuja nayo, illa kana min ahli an-nar. Famafhum hadha alhadith, tunafahamu kwamba alhadith au ad-dalil ash-shar'i imma an yadulla bimafhumihi au bimantuqihi. Famafhumu ya hadithi hii anna kulla man amana bihadha ar-rasul alayhi salatu wassalam laysu min ahli an-nar. Kila atakayemwamini huyu bwana mtume alayhi salatu wassalam si katika watu wa motoni, maana yake ni katika watu wa peponi. Lakini huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu baadhi ya Waislamu kutokana na madhambi yao, biqadri dhunubihim, thumma yukhrijuhum Allah tabaraka wa ta'ala ila aljanna wa huwa akhiru ma'alihim wa mustaqarrihim. Kwa neema, Uislamu ni dini, Uislamu ni neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala nazzalahu ala albashariyati jamaa. Neema ya pili katika neema kubwa, ay yakuna almar'u almuslim sunniyan, ni kitendo cha mtu muislamu kuwa mwanasunna. Waislamu tuko wengi, lakini wanasunna ni aqal. Kwa Allah tabaraka wa taala amekupa neema ukawa ni muislamu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia si muislamu tu, bali ni mwanasunna ambaye yatba'u kitab Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnat ar-rasul alayhi salatu wassalam wa af'al wa aqwal as-sahaba radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema hadhihi thalatha hiya usulul islam al-'azimah al-ma'suma. Mambo haya matatu, yani kitabu Allah subhanahu, Qur'ani, na sunna za bwana mtume alayhi salatu wassalam sahiha, na mwenendo wa bwana mtume na mwenendo wa masahaba wa bwana mtume alayhi salatu wassalam, hiyo ndio misingi ya Uislamu ambayo haina makosa ndani yake. Wanadamu wote isiyokuwa vitu hivi anaweza kufanya jambo likawa sahihi au likawa khata, lakini hakuna kosa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kosa ndani ya sunna za bwana mtume alayhi salatu wassalam as-sahiha, hakuna kosa katika mwenendo wa bwana mtume alayhi salatu wassalam, hakuna kosa katika mwenendo wa masahaba wa bwana mtume alayhi salatu wassalam, ay ma ajma alayhi sahaba. Afradu sahaba Mmoja katika masahaba anaweza kufanya jambo lisiwe sahihi, lakini mwenendo wa masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam la yakunu khata'an. Ndio maana bwana Mtume alayhi salatu wasalam qal fa alaykum bi sunnati wa madha wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajib. Ahlul ilm minhum al-allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema wal khulafa'u ar-rashidun hum al-a'immatu alladhina khalafu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ad-din wal 'amal wad-da'wa. Al-khulafa'u ar-rashidun ni wale wa maaima katika dini, yani kuanzia masahaba na waliokuja baada yao, waliokaa badala ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo, katika ilmu na da'wa. Kwa hadhihi thalatha, mambo haya matatu ambayo ni kitabu cha Allah subhanahu na sunna za bwana Mtume alayhi salatu wasalam na mwenendo wa masahaba wa bwana Mtume alayhi salatu wasalam, usulul islam al-ma'suma allati la yadkhuluha khata'un wala zalal, ni misingi ambayo haina makosa wala utetereko wowote, ni misingi iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya Allah tabaraka wa taala kukujalia wewe kuwa ni katika wanasunna ni neema kubwa. Limadha? Lihadha alhadith alladhi sayati al'an, kwa hadithi hii ambayo itakayokuja hivi sasa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tafarraqat alyahudu ala 73 firqatan kulluha fi an-nar illa wahida. Mayahudi waligawanyika makundi 73, wote motoni isipokuwa kundi moja. Watafarraqat an-nasara ila 72 firqatan kulluha fi an-nar illa wahida. Wasataftariqu umma ala 73 firqa, ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Na umma huu wa Muhammad alayhi salatu wassalam utagawanyika katika makundi 73. Sitaki kuanza kuingia makundi hayo na kuyataja, sio lengo langu. Lakini lengo katika haya ni pale alipoulizwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, fama hiya ya Rasulullah, ni kundi gani hilo ewe mjumbe wa Allah ambalo litakuwa ni katika kundi la peponi? Qala humma kana ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale ambao watakaoyafanya yale ninayoyafanya mimi na masahaba zangu. Kipande hichi cha hadithi ma ana alayhi alyawma wa ashabi, kipande hichi cha hadithi ni ziada, akhrajahu ba'd ashabi sunan wa fiha al-Ifriqi. Kuna rawi mmoja anaitwa Abu Mun'im al-Ifriqi wa huwa dha'if. Kuna baadhi ya wanawachuoni wamekidhoofisha kipande hichi, lakini al-Imam al-Albani hasanaha. Al-Imam al-Albani rahimahullahu tabaraka wa taala amekihasinisha hichi kipande. Na shahid min hadha al-hadith kwamba watu watakaookoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ahlus sunna wal jamaa, ni wale watakaoyafanya yale anayofanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake. Muislamu kuwa ni mwanasunna ni neema, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amewabashiria akasema, la tazalu ta'ifatun min ummati, halitoacha kuwa kundi katika umma wangu huu, qaimatan ala alhaq, lenye kusimama, au dhahiratan ala alhaq, lenye kusimamia haki, hatta yati amru Allah, mpaka itakapokuja siku ya kiyama, wa hum ala dhalik, na watakokuwa wameshikamana na hiyo haki. Kwa muislamu kuwa ni muislamu awala, alafu kuwa ni mwanasunna thania, fa inna hadhihi ni'matun 'azima min ni'ami Allah tabaraka wa ta'ala ala almar'i almuslim. An-ni'matu athalitha, neema ya tatu, an yakuna hadha as-sunni talib ilmi. Waislamu tumeeleza kwamba wako wengi, lakini wana sunna katika Waislamu ni wachache, na katika hao ahlu sunna matulabu ilmi katika wao ni wachache. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ja'alaka musliman wa ja'alaka sunniyan wa ja'alaka taliba ilmi. Allah tabaraka wa taala pia akakujalia mwana sunna ambao unatafuta elimu ya kisheria. Hakuna jambo katika Uislamu ambalo linafanana na ilmu.
Jambo la kwanza ambalo ameamrishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umira madha? Bil ilm. Ameamrishwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa ilmu. Bali baina at-tauhid wal ilm qaddama Allah tabaraka wa taala madha? Al-ilm. Qala fa'lam annahu la ilaha illa huwa. Fa'lam ay fata'allam. Fa'lam ni fi'lu amr, kwa maana fata'allam, jifundishe ewe Muhammad. Lakini ujifundishe jambo gani? Annahu la ilaha illa huwa. Kwa al-ilm, kusoma ilmu ya dini hii ya kisheria ni amruhu adhim, ni jambo kubwa sana. Ama fadhila za ilmu ni nyingi sana. Wa aktafi bi dhikri wahidatin minha, natosheka na kutaja na jambo moja tu katika ilmu, katika fadhila za ilmu ambalo amelitaja al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake. Amesema Allah tabaraka wa ta'ala katika aya hii, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Fihi fadlul ilm, fihi bayanu fadlul ilmi wa ahlihi min arba'ati wujuh. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja fadhila za ilmu na maulama katika hali nne. Hali ya kwanza, istashhada Allah tabaraka wa ta'ala bi ahli al-ilm. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Allah amewafanya mashahidi wake ni wanawachuoni. Hali ya pili, qarana Allah tabaraka wa ta'ala baina shahadati al-ulama bi shahadatihi subhanahu wa ta'ala. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikati wa ulul ilm. Allah amefungamanisha baina ushahidi wake na ushahidi wa maulama. Hali ya tatu, qarana Allah tabaraka wa ta'ala baina shahadati al-ulama wa shahadati al-malaika, baina ushahidi wa maulama na ushahidi wa malaika. Na sisi tunafahamu kwamba malaika ni ibadullah la ya'sunahu fima amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ni waja wa Allah tabaraka wa taala ambao hawamuasi Allah subhanahu. Lakini pamoja na yote Allah ameunganisha baina ya ushahidi wao na ushahidi wa maulama. Hali ya nne, Allah subhanahu wa ta'ala la yastashhidu bi khalqihi illa al-udul minhum. Allah subhanahu wa ta'ala hatolei ushahidi wa katika viumbe wake isipokuwa waadilifu. Kwa katika aya hii Allah ametuambia watu wenye ilmu ni waadilifu. Kwa ajili hiyo istashhada Allah tabaraka wa taala bihim, amewashuhudia Allah tabaraka wa taala ahlul ilmi kwa sababu wao ni waadilifu. Fa ulama udul, maulama ni waadilifu. Kwa suala la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia wewe kuwa ni talib ilm sunni, hadhihi ni'matun ukhra, ni neema nyingine ambayo Allah tabaraka wa taala yakhtar min khalqihi man yasha, anawachagua katika viumbe wake wale hawatakao. Tunafahamu ndugu zangu katika imani ya kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alisema, innal malaikata la tadhahu ajnihataha litalibi alilmi ridan bima yasma', hakika malaika wana la tadhau ajnihataha. Kuna ikhtilafu ya mufassirin, nini maana ya wanaweka mbawa zao? Baadhi yao wanasema wanaweka mbawa zao yudhalliluna alayhi, wanamwekea kivuli, maana hisia, kwa sababu ya jambo kubwa ambalo talibul ilmu analifanya. Na kuna baadhi yao wamesema yadhauna ajnihatahum tawadhuan, wanaweka mbawa zao kwa sababu ya kutawadha na ukubwa ambao anayafanya talibul ilm. Kwa suala la Muislamu kuwa ni mwanafunzi ni neema miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika neema nyingine ambazo Allah tabaraka wa taala yamtanu biha, neematu sihhati wal afia. Neema ya afya ni miongoni mwa neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya mwanadamu akawa na afya njema. Tunafahamu katika Balaa hili ambalo Allah tabaraka wa taala amewateremshia wanadamu, ni wangapi katika ndugu zetu ambao imekuwa ni sababu ya kuondoka duniani kutokana na maradhi haya, au baadhi yao yukabiduna anfusahum alayhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia baadhi ya waja wake afya wa siha, ni'matun adhima. Akhraja Muslim min hadithi Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi sana hawana neema hizo, as-sihhatu wal faragh, neema ya afya na wakati. Kuna baadhi ya watu wana afya zao lakini hawana muda wa kufanya mambo ya dini. Wallahi mtu anatamani lao angepata nusu saa ya kuweza kukaa darasani, angepata nusu saa ya kuweza kuhudhuria alau kalima. Na kuna baadhi yao sio mashughuluni, lakini mafqudu fihim al-afya, hawana afya. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kana yuqarrir fasalullah al-afya, muombeni Allah tabaraka wa taala afya na uzima. Ni neema miongoni mwa neema kubwa sana. Neema nyingine ambayo nitakwamia hapa alafu niingie katika kile ambacho nimekipangilia ni neema ya ujana. Ujana ni neema kubwa sana, neema shabab. Neema ya ujana tunayo tukaizungumzia kwa haya yafuatayo. Moja ni hadithi ya Abi Barza al-Aslami radiyallahu tabaraka wa taala anhu, anasema la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an arba'a. Wa hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullah. Mwanadamu hatoacha kuwa baada ya kufufuliwa katika makaburi, hatoacha kuwa amethibiti katika baada ya kufufuliwa mpaka aulizwe maswali manne. Fayusala an umrihi fima afna, ataulizwa kuhusu umri wake aliumaliza katika jambo gani. Wayusal an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ataulizwa kuhusu mali yake aliichuma kwa njia gani na aliitoa katika njia zipi. Wayusalu an shababihi fima abla, na ataulizwa katika ujana wake aliumaliza katika jambo gani. Ujana ni kuanzia baleghe mpaka miaka 40, huo ndio umri wa ujana. Na kuanzia 40 mpaka 60 ni sinu al-kuhuli, na kuanzia 60 mpaka kuendelea ni sinu sheikhukha, ni utu uzima. Na kuna baadhi ya ahlul ilm wanasema kuanzia baleghe mpaka 55 unahesabika bado ni kijana. Lakini kwa tafsilu daqiq, wallahu tabaraka wa taala a'lam, min al-bulugh ila al-40 hadha sinu ash-shabab, wa min al-40 ila 60 hadha sinu al-kuhul, wa min ba'daha hadha sinu shaykhukha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yusalu an shababihi fima abla, ataulizwa kuhusu ujana wake. Huu ujana huu ambao tuko nao sisi tunaona bado bwana, ikifikia wakati fulani nitatubia. Huu mwanadamu atakwenda kuulizwa uliumaliza katika jambo gani. Lakini tusiende mbali sana, turudi kwa masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wale watu ambao walitumia ujana wao alafu ujana wao ukazaa matunda. Masahaba wako wengi sana, mimi nitataja ambao ni mashuhuri jiddan katika vitabu vya hadithi. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu alifariki Bwana Mtume akiwa na miaka 18. Abdullah ibn Abbas alifariki Bwana Mtume alayhi salatu wasalam wa umruhu 18 sana, shab, kijana mdogo, lakini ujana wake aliutumia katika khairi, fasara hibran min ahbari hadhihi al-umma. Sidhani kwamba kuna kitabu chochote cha hadithi unaweza kufungua kurasa mbili usikute an Ibn Abbas. Lakini alitumia ujana wake katika kutumia ilmu na kuisoma ilmu ya dini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Zubair wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, al-Abadila al-arba'a min as-sahaba. Hawa ni Ali Abdullah wanne ambao ni wadogo katika masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Wa kanat lahum madaris adhima. Madrasatu ahli Makkah ni madrasa Abdullah ibn Abbas, madrasa ya watu wa Makkah, madrasatu al-Basra ni madrasa ya Abdullah ibn Umar. Kwa madarisi hizi zimezuliwa na wale watoto wadogo katika masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam.
Ambao walitumia ujana wao si katika mambo ya porojo, si katika mambo ya starehe, la, walitumia ujana wao na nguvu za ushabab katika kutumia kusoma ilmu na kuifikisha kwa watu. Kwa mwanadamu Muislamu ataulizwa an shababihi, hadhihi neema, hiyo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imaman al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira, alipotaja sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, akasema washabun nasha'a fi ibadati llah, miongoni mwao ni kijana aliyekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Kwa nini ni kijana aliyekulia katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kijana anakuwa katika kukulia katika ibada, anakuwa anafanya jihadi kubwa kuliko mtu mzima, sababu anakuwa na vishawishi ambavyo vinamtoa katika mlengo wa kusimama katika ibada. Ikiwa ataweza kushindana na vishawishi hivyo, bila shaka ataingia katika grupu la wale ambao yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Kwa ujana kadhalika katika neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yaliyotangulia, wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam, ilikuwa ni ikhtisar ya maelezo kuhusu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini yale ambayo nimeandaa kuyazungumza ni haya yafuatayo, nao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema asbabul fawzi wal falahi wan najah, sababu za kufaulu Muislamu. Allah amezizungumza katika aya hii kwa ijmali, sababu tatu tu, sababu za kufaulu na kupata saadati dunia wal akhirah ni sababu tatu tu zimo ndani aya hii. Innal ladhina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim. La kwanza ni al-iman billahi subhanahu wa ta'ala, sababu ya pili al-amalu salih, sababu ya tatu al-ikhbat ila Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Watakikuwa na mambo haya matatu, hao ni watu wa peponi, watakaa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, khalidun mukhalladun. Al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatimu dhalika illa bi arba'ati umur. Hautokuwa ni mu'min unayemwamini Allah, sema mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka uamini vitu vinne. Ya kwanza al-imanu biwujudihi tabaraka wa ta'ala, kuamini uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, uamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayyun la yamut, hayyun mawjudun la yamut. Allah tabaraka wa ta'ala yuhai, yupo wala hafariki. Al-iman biwujudihi tabaraka wa ta'ala. Jambo la pili al-iman biuluhiyatihi, ni kuamini kwamba Allah tabaraka wa ta'ala, afwan, al-iman birububiyatihi, kuamini kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ndio rabbu kulli shay'in wa maliku, yeye ndio rabbi wa kila kitu na mfalme wake. Chochote ambacho kinatokea hapa duniani basi ni kwa mipangilio ya Allah tabaraka wa taala na taratibu zake. Hakuna kitu ambacho kinatokea la fi samawati wala fil ard illa biilmi Allah tabaraka wa taala wa iradatihi, isipokuwa kwa ilmu ya Allah subhanahu wa taala na irada yake. Kinyume na watu wapotovu katika mafalasifa na wengine ambao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu al-juz'iyat, ya'lamu al-kulliyat wala ya'lam al-juz'iyat, kwamba Allah tabaraka wa taala anafahamu mambo ya kiujumla, ya'lamu al-kulliyat, anafahamu mambo ya kiujumla. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu kuna wanadamu, lakini hafahamu idadi ya wanadamu kiujumla, lakini anafahamu kuna wanadamu. Kwa ya'lamu al-kulliyat wala ya'lamu al-juz'iyat. La, Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini rububiyatu Allah subhanahu wa anna kulla shay'in fi samawati wa fil ard la yakunu illa bi'ilmi Allah wa iradatihi, hakiwi isipokuwa kwa ilmu ya Allah tabaraka wa taala na matakwa yake Allah subhanahu. La tatu, al-imanu bi ilahiyatihi, Ni kuamini uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ay anna Allah tabaraka wa ta'ala huwa al-ilahu al-haqq al-mustahiq lil-ibada, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muabudiwa wa haki anayestahiki ibada, wala yastahiqu al-ibadata ghayruhu, na wala hakuna yeyote anayestahili ibada si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote, chochote kitakachoitwa ibada, fa hiya haqqu lillahi tabaraka wa ta'ala al-khalis, ni haki ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Jambo la nne, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, ni kuamini majina yake Allah tabaraka wa taala na sifa zake. Na ndiyo maana ya baadhi ya hizi darsa ambazo zinatolewa kama vile taaliqati ala tahawiyya ala hadha albab, babu al-asma'i was-sifat, ay al-iman bi asma'i Allah tabaraka wa taala wa sifatihi. Na Allah yeye ndiye ametupa habari katika Qur'an, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo wenye majina yaliyokuwa mazuri. Kadhalika akhbarana Allah tabaraka wa taala bi ba'd sifatihi, ametupa habari kwamba Allah yattasifu bi ba'd sifatihi kama al-batsh, kama al-imsak, ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala la yakunu kadhalik illa idha tammat hadhihi al-umur al-arba'a, isipokuwa atakapotimia mambo haya manne: al-iman biwujudihi, wal-iman birububiyyatihi, wal-iman biilahiyatihi, wal-iman biasma'ihi wa sifatihi. Kadhalika al-iman bir-rasul alayhi salatu wassalam, kumwamini bwana mtume alayhi as-salatu wassalam. Aliposema innal ladhina amanu, ay alladhina amanu billah wa amanu bir-rasul alayhi salatu wassalam, na kwa muamini bwana mtume alayhi salatu wassalam. Na kadhalika haitotimia imani yetu kwa bwana mtume illa bi arba'ati umur. Jambo la kwanza ni itimar bi awamirihi, ni lazima tutekeleze maamrisho yake bwana mtume alayhi salatu wassalam. Sasa itakuwaje tumemwamini bwana mtume alayhi salatu wassalam ili hali maelekezo yake hatuyafuati? Fala yusamma dhalika imani, haitoitwa hiyo ni imani. Ili sisi tuwe ni watu ambao tumemwamini haqqan bwana mtume alayhi salatu wassalam, basi ni lazima tufuate maamrisho yake, kwa sababu ndio Qur'an ilivyotuamrisha, wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah. Kwa jambo la kwanza ni al-i'timar bi awamirihi sallallahu alayhi wasallam, kutekeleza maamrisho yake bwana mtume alayhi salatu wassalam. Na inatutosha sisi Waislamu kwamba endapo tutamfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii, Allah atatuongoza. Qul atii'u Allah wa atii'u ar-rasul fa in tawallaytum fa innama alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu. Allah anasema wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mtaongoka, na kinyume chake wa in asaitumuhu tadhillu, na ikiwa mtamwasi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mtapotea. Kwa kadhalika suala la al-i'timar bi awamiri rasul alayhi salatu wassalam. Jambo la pili, al-intiha an nawahihi sallallahu alayhi wasallam, kuacha makatazo yake bwana mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna jambo lenye maslahi ambalo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akatukataza, jambo ambalo lina maslahi afradan au mujtamaat, lina maslahi yetu sisi dinan au dunia, alafu bwana mtume akamwambia usifanye, haiwezekani. Jambo lolote ambalo bwana mtume alayhi salatu wasalam amekwambia usilifanye jambo hilo, maana yake jambo hilo lina madhara ima kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii. Inawezekana likawa na faida kwako wewe binafsi, lakini likawa na madhara kwa jamii. Mathalan, pombe limekatazwa katika Qur'an na Sunna za bwana mtume alayhi salatu wasalam, lakini kwa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wa dini ya Uislamu, hajasema Qur'ani haijasema kwamba pombe haina faida, lakini imesema madhara yake ni makubwa kuliko faida zake. Kwa sababu pombe, baadhi ya watu wanaishi wanafanya maisha yao kwa biashara ya pombe. Bila shaka ukiangalia kwa nadharia hizi ni faida anazipata, lakini madhara kwa mujtama. Yasalunaka anil khamri wal maisir, yasalunaka anil khamri qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Kwa Kwa chochote ambacho kimekatazwa katika Uislamu kitakuwa na madhara imma afradan au mujtamaat. Kwa kadhalika alintihaa amma nahana ar-rasul alayhi salatu wassalam anhu wa zajarana, yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza na kutukemea, mambo hayo yana madhara. Dauni ma taraktukum idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, nitakapowakataza jambo fulani liacheni. Wa idha amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum. Jambo la tatu katika kumfuata au kumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alla yu'badu Allah illa bima shara'a, alla yu'badu Allah illa bima shara'a, tusimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kile alichotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunatakiwa tusimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Ndio maana Sheikh al-Islam anasema laysa lana illa amran, Waislamu hatuna isipokuwa mambo hayo mawili, alla na'budu illa Allah wa alla na'budahu illa bima shara. Hatupasi kumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tusimwabudu Allah isipokuwa kwa nini? Haitokea sheria Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hatuwezi kuwa tumemwamini sahihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa lazima tumwabudu Allah kupitia mafundisho yake. Hili lina maana kwamba ijtinabu albid'i wal muhdathati fi din, kujiepusha na bid'a na muhdathati katika dini ya Kiislamu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajiepushaje? Pale tutakapotakayad na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada. Mtume alayhi salatu wasalam yeye ndo aliyetuamrisha kwamba tuswali ya dhuhuri rakaa 4 na kabla yake mbili na baada yake mbili, hakadha tutaqayyad. Yeye ndo aliyotufundisha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam tufunge Jumatatu na Alhamis, masiku meupe, wa hakadha, fala tazid wala tanqus, usizidishe katika ibada za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Tunasema illa an takuna sunna mutlaqa. Nafahamu kwamba kuna sunna muqayyada na sunna mutlaqa. Yani mathalan leo mimi nimeamka asubuhi sijala chochote nikaamua nifunge. Funga gani? Si Jumatatu wala si Alhamisi wala si siku meupe wala si, yani si funga yoyote, lakini nimeamua nifunge. Ma hadhihi sunna mutlaqa, ni ibada mutlaqa, yani sio muqayyada, ni jaiza. Au nimeingia msikitini wakati wote nikaamua niswali rakaa mbili, ma hadhihi sunna mutlaqa, naam jaiza. Sababu sunna ziko mutlaqa na muqayyada, lakini la nazidu fi shay'in qayyadana fihi ar-rasul alayhi as-salatu wassalam. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza, al-imanu billahi subhanahu wa ta'ala wal-imanu bir-rasul alayhi salatu wassalam wal-imanu bikulli ma jaa bihi ar-rasul min 'indi rabbih tabaraka wa ta'ala. Jambo la pili, al-amalu salih, kufanya matendo yaliyo mema. Matendo yaliyo mema yana masharti mawili makubwa. Sharti la kwanza, ayakuna sahibuhu mukhlisan fiha, na sharti la pili, ayakuna mutabi'an lirrasul alayhi salatu wassalam. Matendo yako hayatakuwa mema isipokuwa ni lazima uwe na ikhlas na ni lazima umfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas peke yake haitoshi na kumfuata Bwana Mtume peke yake haitoshi. Ni lazima antabni binaa ad-dakhili wal binaa al-khariji. Ni lazima ujenge ndani ndio ikhlas na ujenge nje ndio kumfuata kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kama alivyoulizwa Fudail ibn Iyad akasema, al-amalu idha lam yakun sawaban la al-amalu idha kana sawaban la yuqbal wa idha kana khalisan la yuqbal hatta yakuna khalisan sawaban. Faka khalis ay bil ikhlas was sawab ala muwafaqat sunnati ar-rasul alayhi as-salatu wassalam. Kwa hiyo ndio sharti la al-amalu as-salih, matendo yakiwa mema basi yatakuwa mema isipokuwa kwa ikhlas na mutaba'at lirrasul alayhi as-salatu wassalam. Katika ikhlasi hapa tunafahamu kwamba mazungumzo ni mengi sana, lakini min babil faida nitazungumza maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Anasema wa alamatu al-ikhlas alla yara al-mukhlis fi ikhlasihi ikhlas, fa in yara fi ikhlasihi ikhlas ihtaja ikhlasuhu ila ikhlas. Alla yara fi ikhlasihi al-ikhlas, ili unatakiwa ujione kwamba mimi nina ikhlas, Usione katika ikhlasi yako kwamba umefanya ikhlas. Na ikiwa utafikia hatua kwamba unajiona katika ikhlasi yako umefanya ikhlas, basi hiyo ikhlasi yako itahitaji ikhlas, kwa sababu sio ikhlas. Haya ni maneno al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Na jambo la tatu ni al-ikhbat, innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim. Wa akhbatu ila rabbihim, wametofautiana wanawachuoni katika maana yake. Nini maana wa akhbatu ila rabbihim? Amenukuu al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi aqwalan thalatha, kauli tatu. Kauli ya kwanza, kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema wa akhbatu ila rabbihim ay watabu wa raja'u ila Allah, na wakatubia na wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine wakasema wa akhbatu ila rabbihim ay watma'annu ila Allah tabaraka wa ta'ala wa wa'dihi, ni wale watu walikuwa na tumaanina kwa Allah tabaraka wa taala na ahadi zake, wakaamini kwamba ahadi zake ni za kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine waliosema kwamba maana ya tumaanina, maana wa akhbatu ila rabbihim ay wa anabu ila rabbihim, na wakarejea kwa kweli kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli, wa akhbatu ila rabbihim inarejea katika wal amalu as-salih, lakini min babi dhikri al-khas ba'da al-am, ni katika mlango wa kutaja khas baada ya am. Fahadhihi thalatha hiya asbab saadati al-insani wa falahi, ni sababu za kufaulu mwanadamu na kuongoka kwake katika maisha ya dunia na akhira. Faasalu Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa fadlihi wa ihsanihi wa tawfiqihi an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an la yaj'alana min ibadihi al-ashrar wa an yaj'alana mimman yastami'u al-qawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan.